Kaniweka kwenye nafasi yangu. Rahman Rahim, Maliki yaumiddin. Kimya. Nasema adhamani abdi, ameninyanyua na kunipa heshima kubwa mja wangu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sema hivi. Mungu anasema hadha ma baini wa baina abdi wa lil abdi ma sa'al. Haya ndiyo makubaliano yaliyoko baina yangu mimi na mja wangu, kwamba ataniabudu mimi tu, kwa sababu kafanya hivi basi mja wangu ana haki ya kupata yote aliyoyaomba, au sivyo? Kwa hata ukiswali sali polepole. Katufundisha Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
namna ya kusali. Tulia, una haraka nini?
Naam. Naam.
Unasali unatazama na saa, si mchezo.
Naam.
Na sala msikiti unaojaa ni msikiti ambao sala inapelekwa mbio. Pale bwana chap chap tumeshamaliza. Mwendo kasi. Ustaarabu tumekuwa na nani? Basi hatuna haki ya kumshukuru huyu mtume, hatuna haki ya kumwadhimisha. Tuitane tuelezee sira na historia yake, namna alivyoishi, ambaye mpaka leo toka karne ya 6 alipozaliwa mpaka leo hakuna kosa katika mafunzo yake. Kila ukitaka kutafuta kosa unajikuta wewe ndio umekosea, unasilimu. Ndio alivyo mtume wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Miaka 23 tu, miaka akafanya kazi. Umri wake wote miaka 63. Miaka 40 hakuwa mtume. 23 ya mwisho mtume. Uislamu umeenea leo dunia nzima. Na albashiri sayablughu hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar. Sasa hii dini itafika kila mahala ambapo kuna usiku na mchana. Inafika tu. Sasa wewe ukataka kusema simalize hii dini, uweze kuimaliza. Hii kila ukifanya mbinu za kuiua hii dini ndio inavyochangamka, inainuka. Na Mungu anawatoa. Je, mkikataa kumtukuza mtume, Mungu ataleta watu wengine. Sasa tubadilisha tu. Si kila siku tubadilisha pamoja. Nyie zamani mlikuwa wazee wenu sasa peleka nyie. Na nyie mkiwa ni vimuga mnapelekwa. Wanaleta wengine yuhibbunahu wa yuhibbuna. Mungu anawapenda na wao wanampenda. Aizatu ala almu'minina ashiddau ala alkufari. Waislamu wazuri, lakini kwa makafiri watu wagumu wakali. Kwa hili ni jambo la letu zuri, sio bidhaa, sio bidhaa hata kidogo. Muda sio mzuri, siku nyingine tutapata muda tuambiana ya maneno. Kwa nini sisi tunasema maulidi ni ibada? Mengi, mimi na kitabu nimeandika kikubwa hivi na tena cha Kiarabu, nasubiri mtu atakayenirudi. Nimekisambaza, kimesambaa nchi nzima, kinanunuliwa mpaka nchi za nchi. Mimi nimeandika kitabu mwenzenu hapa namalizia mtume. Sasa ningoje huyo. Wengine walianzisha kampeni wakawa wanavinunua wanaenda kuvichoma moto. Sasa akatokea mtu mwingine anavichapa anavisambaza. Huwezi kuzuia nuru kwa jua kwa mkono. We nzi unataka kuruka ukazibe mwanga wa jua kwa ubawa wako, utayayuka. Mtume ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Sasa sisi tumepata heshima hiyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kina mama na viongozi wa msikiti hapa na watu wengine. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Tumesikia hii risala, hizi changamoto zilizopo, msikiti umepasuka, madrasa haijamalizika na nini. Mimi insha Allah nitasaidia kuwatafuta watu wakuja kuwasaidia. Shekhe wenu sina hela, sina mjua wapi. Shekhe wenu hana mali. Ningekuwa na hela mimi ningefanya ghasia kubwa, Mimi ningefilisikia kwa Mtume, ningekuwa na hela, hela zangu zote angechukua Mtume kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sasa mkono mtupu wa ulambo. Lakini nitatafuta watu niwaambie hapa kuna eneo ambalo watu wanaweza kununua pepo. Kuna watu wanapenda pepo na wanaiona, ukiwaambia wanaweza kuja kutia mikono yao. Kwa hiyo nimepokea hizo na hili litakuwa langu, tutashirikiana na ninyi kwenda kulimaliza. Na mimi nimefurahi katika hafla hii mmemleta na diwani, sababu diwani ni kiongozi wa serikali, mshirikiane naye vizuri, mumsaidie, si mwenzenu, simpige majungu. Maki Waislamu wenyewe kwa wenyewe wakati mwingine wanakuwa wanapigana majungu, anapewa njia sasa, huyu bwana sio mwenzetu, sio mwenzenu ni nani? Mwenzenu sio na yuko hapa kaka. Kuna wengine ukimleta hapa hawezi hata kukunja miguu, atatafuta namna ya kukaa, anakuwa na mipango mingine mingine. Sasa yule mwenzenu tutashirikiana naye pia, naye atatusaidia tumalize hili jambo. Kwa hiyo Msimba ni mahala pazuri na ndo kata ya Mongonia hii, na ni kata maarufu nzuri. Nikasema, aliniambia, nikamwambia basi nitakuja tena. Nimekuja kwa kuwapendelea, wala sikufuata protokoli yangu.
Kweli.
Ningepita huko, nipite kata, sijui niende kwa shehe wa wilaya huko, ofisi ya wapi na nini. Kila mara akasema mimi nakuja uswali maulidi ya Mtume.
Kweli.
Protokoli yao watajijua wenyewe.
Alhamdulillah.
Sisi tuende tukamsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya ni mambo ya kupita, si ya muda.
Ni muda
Ya siku ngapi? Ukishakufa tu habari imeisha. Au sio? Maisha yale mengine kabisa. Nikamwambia wenzangu, bwana, twendeni tukamsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa bahati mbaya leo kuna mambo yamepandana. Tukitoka hapa tunaenda hapo, sio Kasuku, ni Matiazo. Hapo Matiazo. Pale kuna walima, tumaliza pale tunarudi. Leo tumepokea wageni. Tumepokea tangu jana. Na mambo hayajakaa vizuri kwa sababu kesho ndio tutakuwa maulidi yetu pale. Maulidi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutasoma pale msikiti Barasa Mumin. Huyu anapajua huyu kwa sababu kasoma pale. Na huyu. Wako hapa watu naona wote. Na huyu. Kwa maulidi ni kesho. Yote. Na huyo. Na wote kesho. Wazee wangu wa msikiti. Mzee Shabani.
Naam.
Kesho usiku saa 3, Mtume anazaliwa asubuhi.
Saa ngapi mbona Allah
Mtume anazaliwa usiku bwana.
Naam.
Kwa hiyo kesho saa 3 tutakuwa na maulidi yetu hiyo na madrasa hizi zije zisome kwenye maulidi ya Mtume. Hii maulidi yetu ina zaidi ya miaka 70 inasoma.
Alhamdulillah.
Ya, kabla hata mimi sijazaliwa ilikuwa inasoma. Karibu. Wazee wanajua kama wako ipo. Kwa hiyo tukampambe Mtume kesho.
Inshallah biidhnillah.
Na tumeleta safari vionjo vipya, tumeleta mashekhe kutoka nje kidogo. Tumemleta Shekhe Mziwanda takuja hapa, tumemwita Shekhe Walidi, tumemwita shekhe mwingine kutoka Mombasa anaitwa Shekhe Kusoma. Kule wanamuita Kamusi, kule Mombasa wanamuita Kamusi. Yaani hivi vitabu vyote viko kwenye kichwa chake. Watu wamejaliwa na Mungu bwana. Kwa hiyo mje tushirikiane kwenye maulidi na kina mama kwa pamoja inshallah. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Zainab Katimba, ndio mgeni rasmi wetu, waziri wa serikali ya Mama Kikwete huyu. Waziri mdogo wa TAMISEMI tutakuwa naye pale inshallah. Tumemwalika pia katibu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, yuko hapa, ndio ametuchelewesha. Protokoli yake na ni ngumu. Nikaa nikakutana naye nikamwambia kwenye maulidi yangu kesho.
Nataka kuondoka kesho sababu kwa heshima yako shekhe. Ndaondoka kesho kutwa. Nitakuja kwenye maulidi yako. Sawa sawa. Kwa hiyo tutakuwa nao viongozi hao. Sasa huko hapa hapa msimu hapa hata kwa mguu na sisi kwa tunakuja kwa mguu hapa zamani. Kwenye maulidi tunakuja hapa kwa mguu, tunapita huko ya Mungoni. Sasa yeye mtasema usafiri. Usafiri kitu gani bwana? Mungu ameshakupa miguu. Hauna gharama yoyote. Kwanza miguu haiishi. Kama gari ikitembea inasagika na miguu ipo tu. Basi ndio hayo ndugu zangu. Kwa hiyo mnisamehe, siwezi kukaa mpaka mwisho kwa sababu ya hizo dharura. Na sisi mashehe bahati zetu mbaya ni kwamba haumpangii mtu. Yaani mtu anapanga shughuli yake akamwambia, bwana shekhe uje. Waweza ukajikuta zimeingia 3 4 zote. Inabidi ulazimike angalau kidogo kidogo kidogo. Kwa sababu utamkera mtu vibaya. Na wewe umewekwa kwa ajili ya huduma kwa watu wengine. Watu wamewekwa watumikie kwa moyo wote. Haki ya Mungu. Watumikie watu wote kwa moyo wote, kwa nguvu zako zote na wakati wote bila kuchoka. Basi ndio kazi atupangia Mungu. Kwa hiyo tutakwenda hapo Machazo kwa ajili ya hiyo shughuli. Tukimaliza tena tutarudi, Mungu akitupa uhai. Na mimi naamini inshallah huu sio mwanzo. Nishakuja hapa. Kuna wakati tusali sala ya Idi hapa. Nimekuja. Zamani. Na wakati ule sikuwa shekhe wa mkoa, nilikuwa mwenyekiti. Nilikuwa mwenyekiti wa mkoa. Sasa safari imekuja hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu abariki maulidi yenu. Basi nimefurahishwa na msoma risala katibu wetu. Yeye tutaonana naye pale. Tutamwachia zawadi kidogo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.